Mwaga vitu kama hivyo. Unajua hakuna mahali Mungu anahitaji kuishi. Ngai ndarabatara gutura handu atura tene tene. Aturire na ataishi. Wanjiru, kula vibaya ujione venye utaona mambo ikikuwa mabaya. Siku hizi watu wanakaa chini wanakufa, pressure, sukari because of what? Na magonjwa ya figo, bad eating. Ono ndende ya mwenda faini anarugire ile mkate tulikula jana mutomo. Ulichanganya. Uguo uke ukwire Ngai ni sorry hĩndĩ ĩmwe. Ulete basa kutubu. We kwa nini? We kwa nini? Yaani nilisema sitaongea lakini nitakwambia sababu nitakupata tu. Na nimekwambia hivyo utafute ibada mzuri uje kwangu hapa headquarter for coherent purpose. Hallelujah. Hiyo nipa kama kuna kitu anashika. Hata tulienda na mama Boy kwa wapi? Mama Boy na huyu Arabu tulikuwa nao Tuesday mahali tu last Tuesday. Tukapewa chakula mingi na iko na mchele mingi. Mimi mchele niligawa kabla sije uharibu kaweka. Ndaeteire tu mali ucio mchele. Nilikuwa nangojea ukule. Singeongea nikiwa huko. Lakini ningejua kama mchungaji nimeingiza kasoda maha. Haya ndogororo. Mimi siwezi zida hapa nikiongea bure. Hapana wazee. Wakigojeka mili wataletea nani mashida? Hii kanisa hauna nafasi ya kwenda hospitali mahali. Hakuna nafasi ya kugojeka. Kazi ni mimi. Eni, si ati niambiaga Mungu. Ni haha na ikuone gikano kiimbeire ho. Ni kigano kimefuria pale. Hapo umekula mandazi 5 asubuhi, mkate saa 4 kwa neighbor. Mkate ambayo itakusaidia makamu tupu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini walipita mtihani hao wawili, mama Abui na mama Rabi. Mngekipata mahali popote niko jihadhari. Unaona uthithia faini, huwa amejigokesa faini. Na ndi turatinangirie ndera Ngai reke ture to gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no ũyũ nĩekũndambũra. Huyu atanitambua. Kwa hivyo kabla umalize wiki mbili na kutaka hapa siku moja univute. Uje univute tu majaso tu wangu. Bwana asifiwe. Wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe. Wewe ambao unalisha ng'ombe wajiadhari na kuku. Ni mũrĩithagia ngũkũ. Kuku zenu mnapeleka wapi uzao wa kwanza? Kana kũrĩa matumbĩ. Na kondoo pia. Na huko mtakula mbele ya Bwana. Kwa hivyo huko mtakula. Kwa hivyo today we are eating. Liwe liwalo mimi na nyinyi tunakula. Haleluya. Kuna chakula? Lazima tukule. Kula si ni kuzuri. Simbarikiwe sana. Na mtendee mambo mema. Pigia Yesu makofi mazuri na mema. Pigia Yesu makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Uliza yale kuna kitu umeshika leo. Kuna kazi umesikia ni yako unafaa kufanya kabisa. Ni ndugu kama yule akitoka hapa lazima aende anyolewe vizuri, ndugu kama yule atasumbuliwa na ile nywele. Ndugu rafiki yangu, hebu simama juu nikusaidie kitu fulani ndugu. Si umekuja sababu ya Mungu. Usimama juu, unaona ile nywele inasumbuanga vijana. Ukiona mtu ako na rasta, kijana, ako na tattoo, amevaa trouser imekatakatwa magoti, lakini hawajakatakatwa. Ni wazuri. Hawajakatakatwa, sinaona hawajakatakata hawa. Hiyo yote kenye niletaka. Oe, hata kama wako kanisani watapenda Mungu namna gani, aga yao itasuburi. Mtu ako na tattoo, nguo aina hiyo, nywele inafaa kuwa kama venye yangu iko, ikatiriri yagwe mara nyingi, inakuwa short. Bwana asifiwe. Sio kunyolewa ngurutu. Kuna watu wananyolewa kwa yote, hapana. Ni ananyolewa inakaa ikikatiririwa inakuwa nywele smart. Bwana asifiwe. Hii nywele ndio kofia ya kichwa yangu. Na ndio sababu wazee wetu wa kanisa asipokuwa anaendesha pikipiki, mzee hafai kushida ati kwa kazi na kofia mtu ameokoka ama akuje kanisani na kofia kila wakati, hapana. Kofia yake ni nywele. Bwana asifiwe sana. Ni kwa hivyo kijana kama ule, tukimaliza lazima nimlipie kinyozi akae kijana mzuri. Vijana wa kanisa wakiokoa wanafaa kuvaa masuti na matai ya aja. Rejection waondoke maishani, rejection. Wewe hujaiona mahali fulani vijana wawili wamekutwa tu mahali fulani. Oh, wako na manywele marefu marefu. Hiyo manywele marefu marefu inaletaga reject. Na unaweza kuta kijana amepigwa tu risasi bure. Unanielewa? Inaonyesha ya kwamba huyo ni ako na liberalism kiasi, ako na ametupa. Na ukiona hata kijana amepaka rangi nywele kwenu nyumbani, ila ni wa kwenu, ni wa mahali umeolewa, amepaka rangi nywele, ameiweka venye anataka, amenyolewa box. Hata mzee wako akinyolewa box, anza maombi ya dharu. Ndugeterere. Kwahita no rimwe acoka mwanake anjia mwĩtĩo.
Bwana asifiwe. Anyolewe vizuri na akifanya hivyo si mambo itakuwa mazuri. Naye mama asinyolewe. Mama hafai kwenda kwa kinyozi kusema apigwe kati. Mbuzi nipa ameweka yake namna gani nywele kama mama. Mama hafai kwenda kwa kinyozi ajaribu kusema akatiririwe nywele, ipigwe kati, tufanane. Na ndio unaona siku hizi wazee wanachapwa na wamama. Wamama kwa nini? Mama anakubalizwa kuvaa trouser always. Ukiona mama anavaa trouser, unaona tu akienda kazi, biashara, sokoni, we Veronica, lakini spirit ya wazee inamuandama, inaitwa jinsi za mzee. Lazima simutafute. Si naona ni mzee ule. Namuingia pole pole, angalia. Namuingia kwanza avae trouser, alafu anyolewe. Hao ni wanaume wawili kwa nyumba. Na siku moja wataona. Siku moja watabishana. Na unajua mama sasa sikati ni za kuzuia mateke iwe accessible. Yaani kwanza mama akivaa trouser sana ni wale wanaambianga wazee. Ukisikia mzee ameambia biaka wazee, ukisikia mzee bibi yako amekuambia kwani utadu?
Mm.
Mkiwa mmekosana, huyo bibi usiguse.
Mm. Adu.
Usikie mama umekorofishana amekuja, kwani utadu?
Mm.
Hiyo vita usianzie, otherwise ndio utapiga nduru.
Mm.
Wamama wengine wamesomea sekondari kali sana. Yaani vingine zina taekwondo, zingine ziko na mateke, ziko na rest, ziko na whatever. Alafu wewe unaoa tu kasichana na hapo unafikiria siku moja utakachapa. Unakarushia ngumi kana ukiona mama umerushia ngumi mama akafanya hivyo usirushe tena. Mwire kinyeha. Mama meko mama mule hapo unafaa kuchapa ni mwenye amejikuna hivi wakati wa vita. Lakini sio mwenye anasema unataka aende. Unauona amewaza usijaribu. Ukiona ametoa kifua nje usijaribu kuanzia hiyo vita. Utapigwa tu mateke tunakaa kofi huku. Hapo wazee wakichapa wanaendaka wanakunywa pombe, wanasema akaguthanie nĩekũnjĩtĩkia hwainĩ. Agathiĩ akanyua. Rĩu ningĩ oka e mũru biũ. Ndarĩte, ndanyuĩte, agakora mũndũ ũrĩire.
Eh, nafamia.
Mũndũ wĩ sawa. Nenge nĩ ndoka.
Yes.
Agĩthiĩ gwĩka ũguo ningĩ ũkainamĩrĩrwo ũũ.
Sure.
Mũthuri wene akaja kũhũrĩra nyina thimũ, mami nĩ ngũkua. Mamu, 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 Ngai.
Hapo sawa.
Mami, najua mambo ingine mnachekanga, niĩ nĩ ngũkua.
Hapo sawa. Mm. Eh.
Hawezi ongea haraka, ataongea mara ya sita. Nĩ ngũkua ndi yako hiyo mami. Niambia mama yake. Mama yake finally kuna kazi kunajulikana na chapagwa. Nayo serikali na wazazi wengine ni wakuuliza wazee. Urahũrwo wĩ mwana.
Mm.
Hawajui mtu amejifunza mambo yote. Na ndio saa hii tukiongea na wewe usichokoze mtu kwa barabara. Don't try. Don't try, enda zako. Ukiona mtu anakuchokoza, enda zako. Asikuwe ametupa attachment. Wewe uthie utige no wacocola mundu hii. Na wakati mnapigana mnabizana pale kuna mtu anawachukua na picha. Ni no menye ahũrwo ũyũ wote acha thimethire gũkwĩtana. Ni hivyo ukiona mtu mahali mnachokozana, msichokozane, msipigane. Haleluya. Bwana asifiwe. Si kuna Mungu mbinguni. Simama juu mahali uko na utabarikiwa sana. Asante mama boy, zima kiasi utabarikiwa.